Taarifa ya mwanzo ni kwamba huku hatma ya taifa la Kenya ikiendelea kuwa kizungumkuti kwa serikali ya Kenya Kwanza kwa jumla, sasa serikali inazidi kuwahimiza Wakenya kukumbatia mdahalo kwa viwango mbalimbali ili kurejesha taifa hili kwenye mkondo ulio salama. Mwanahabari wetu Leonard Wamalwa kutoka Nairobi na mengi.
Msemaji wa serikali Dr. Isaac Mwaura kwenye kikao na wanahabari afisini mwake amesema kwamba litakuwa jambo la busara kwa Wakenya kukumbatia mdahalo na kuipa serikali muda kutekeleza matakwa ambayo Wakenya haswa vijana wa Gen Z wamemfikishia rais kupitia maandamano na mbinu zingine za mawasiliano.
Kwa hivyo tunatoa kauli mbiu kwamba tumesema tuwe na dialogue, tuwe na mazungumzo. Ningependa kutoa mwito kwamba mazungumzo haya yaanze katika manyumbani mwetu. Wazazi tuwazungumzie watoto wetu, kwa sababu tusiharibu nchi, tusiharibu nchi hata kidogo, kwa sababu hatuna nchi nyingine isipokuwa hii nchi yetu ya Kenya ambayo tunaienzi, ambayo tumeirithi kutoka kwa wakuu wetu ambao waliotuacha, wale ambao walipigania uhuru. Huo uhuru tusiweze kugandamiza kwa sababu ya sintofahamu ambazo zinaweza kusuluhishwa.
Aidha, Mwaura alisisitiza kuwa tayari Rais William Ruto ameanza kutekeleza baadhi ya matakwa hayo kama vile kuvunja baraza la mawaziri, kukataa mswada wa fedha wa mwaka 2024 miongoni mwa masuala mengine muhimu, huku akiendelea na mengine mengi.
Na ningependa kusema vijana wetu tuweze kuwa tuna hayo mazungumzo, kwa sababu mambo yamesikika, na ni vizuri kusema kwamba yale matokeo yao yameweza kuafikiwa na Mheshimiwa Rais William Samoei Arap Ruto ambaye tayari ameweza kulivunja baraza la mawaziri, ameweza kutia sahihi ule mswada wa IEBC, Tume Huru ya Mipaka na Uchaguzi. Pia ameweza kupunguzia makadirio ya fedha katika afisi fulani, kwamba tupatie hii serikali muda, kwa sababu serikali hata haijafikisha miaka 2 tangu iweze kuingia mamlakani. Tumpatie Mheshimiwa Rais nafasi. Kama ilikuwa ni mambo ya utendakazi, basi ana nafasi nzuri zaidi ya kuteua baraza lingine la mawaziri kulingana na matakwa ya Wakenya, ambalo litakuwa ni baraza jumuishi.
Hata hivyo, msemaji huyo amefichua kwamba kufikia sasa hamuna orodha ya majina ya wadau mbalimbali yaliyopendekezwa ama yaliyopelekwa kwa ajili ya kikao cha mdahalo kilichotangazwa na Rais William Ruto juma lililopita, akisema kuwa kwa sasa mazungumzo yanaendelea miongoni mwa mirengo mbalimbali ya kisiasa kabla ya mwafaka wa kuandaa mdahalo huo kuafikiwa.
Unajua vile ambavyo mambo ya dialogue yapo. Wapinzani wetu wako na wafuasi wao, lazima wafanye pia dialogue yao kwanza kule, na sisi tufanye yetu huku, lakini bado mazungumzo yanaendelea na utasikia kutoka wakati hilo jambo litakuwa pale, na hakuna orodha tayari imeweza kutolewa rasmi. Kama itatolewa utaweza kusikia. Kwa hivyo bado utasikia zaidi, kwa sababu mazungumzo yanazungumzwa kwa njia nyingi zaidi.
Wakati huo huo, Mwaura amefichua kuwa taifa hili limepoteza zaidi ya shilingi bilioni 6 za ushuru kutokana na maandamano ambayo yameshuhudiwa nchini kwa mwezi mmoja sasa, kulingana na ripoti ya mamlaka ya kukusanya ushuru nchini KRA.
Na tunataka kukemea kabisa mtindo huo, kwa sababu sasa hivi unapoangalia waandamanaji wengi ni wale ambao wanataka kuleta vurugu na ukosefu wa amani katika nchi yetu ya Kenya. Kulingana na KRA tayari tumeweza kupoteza shilingi bilioni 6 kutokana na maandamano haya, na hiyo inamaanisha kwamba tukiendelea kufanya hivi hata kazi za watu zitaharibika.
Nikiripotia West TV kutoka jiji kuu la Nairobi, naitwa Leonard Wamalwa.
Kama.